Juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Piga makofi kwa Yesu. Siku ya leo pigia Yesu makofi. Piga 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 makofi. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua mikono, useme ni Bwana. Inua mikono, useme.
Cheza vinanda. Weka makofi. Cheza. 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 Weka shangwe na vigelegele kidogo.
Ni mwaminifu. Enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, wewe ni mwaminifu katika maisha yangu. Wewe kwangu ni mwaminifu, umekuwa wa baraka, umeniinua Bwana, umeniinua, umeniinua. Nani kama wewe? Nenda mbele zake umwabudu, maana anastahili. Ametubariki, ametupatia uzima. Kuna wengi wako MSF, wengine wanalishwa na mpira, wengine wako pale wote, lakini sisi Mungu ametupatia uzima. Jamani, situmuinue yeye, ameinuliwa juu ya kila jambo. Unastahili Jehova. Oh, we bless your holy name. We bless your holy name. You are faithful, Lord. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised, Lord. Oh, we bless your holy name.
Working God, you are so faithful. We just say thank you to you, Father. We just say thank you for salvation. We just say thank you for this morning. We just say thank you for everything you have done, Father. We have worshipped you, King of Glory. We have praised you. We have lifted you up, Father. It is my prayer this morning, Father. May you receive our worship. May you receive our praise, King of Glory. Wonderful working God. We just call upon you. We just bow down for you. We just lift you. We just lift you, Father, because there is none like you. We worship you, we adore you. We give you the glory. We honor you, Father, because you are the Lord and there is none like you. Tunakuabudu Bwana tukisema ni wewe na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni asante Bwana kwa kutuwazia mema. Ni asante Bwana kwa kutupangia mema. Mungu mwaminifu, asubuhi ya leo unastahili. Unastahili katika mioyo yetu, unastahili katika ibada yetu. Wewe ni mwema na hakuna wa kufananishwa na wewe. Mungu wangu, ni ombi langu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ukashuka ukaendelee kutuongoza, kwa maana bila kuongozwa na Roho wako Bwana, sisi hatutafika mahali, hatutaweza Bwana. Endelea kutufundisha, endelea kutufundisha Yesu, endelea kutufundisha. Tuma Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani katika kila jambo, katika kila jambo, katika jina la Yesu. Tunaombea mnenaji wa siku ya leo. Ninaomba Yesu anaposimama mbele ya madhabahu yako, ukamkumbali Jehova Shama, ukamkumbali Roho wa Mungu, akakubalike na madhabahu yako katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, ninaomba ukashuke siku ya leo, ninaomba ukashuke siku ya leo, ukatende mapenzi yako kupitia kwa mtumishi wako ambaye atakayetulisha chakula cha kiroho. Tunanyenyekea mbele zako, tunaomba Yesu kufundishwa na wewe, tunaomba kufundishwa na wewe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna aliye kama wewe. Unaweza Bwana, unaweza Yesu. Tawala Bwana, tawala Bwana, tawala mawazo yetu, tawala mafikira yetu Bwana. Mioyo yetu twaikabidhi mikononi mwako, tunapoenda kukaa chini na kusikia kutoka kwako. Tunaomba ukashuke, ukashuke Bwana, ukashuke Roho wa Mungu, na ukaende ukaanze kuzungumza na mioyo yetu kabla hatujapata neno lako kutoka kwa mtumishi wako Bwana. Inapotufikia Yesu, ikawe ni msingi mwema, msingi mwema katika maisha yetu, ikawe ni msingi mwema katika familia zetu, ikawe ni msingi mwema katika kanisa lako, ikawe ni msingi mwema katika vizazi vyetu, katika jina la Yesu. Unaweza Bwana, unaweza Yesu Kristo, tunakuinua tukisema ni wewe na hakuna mwingine aliye kama wewe. Jua na mwezi vyasikia sauti yako Bwana, samaki baharini wanakuinua, wanyama wa porini wanakuinamia mbele zako, ndege wa angani wanashangilia. Na sisi Bwana, siku ya leo tumekuja kukuabudu, kusema hakuna mwingine aliye kama wewe. Tawala mfalme, tawala shujaa, tawala Mungu wangu, unaweza. Wewe ni mwaminifu na hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Pigia Yesu makofi, weka shangwe, vigelegele na kwa makofi. Weka shangwe na vigelegele, weka shangwe na vigelegele mpaka mtumishi wetu afike. Weka shangwe na vigelegele.
Asanteni sana wana Praise and Worship. Hebu tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie vizuri. Asante sana kwa wakati huu. Nataka kumkaribisha Bwana Meshack aweze kuomba na kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Karibu brother. Karibu sana. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa niombe na nimkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Kwa hivyo nitaomba kwa heshima tusimame ndio tuweze kuomba mnenaji anapokaribia katika madhabahu. Baba, tunakusifu mfalme wa ajabu, tunakushukuru, tunakwambia ni asante kwa kutuwezesha mfalme mahali tumefika Bwana.
Kusikia kutoka kwako mfalme wa ajabu, kamuweke maneno yale umemtayarishia mfalme wa ajabu katika kinywa chako mfalme, kinywa chake mfalme wa ajabu. Baba, wacha kanene Mungu yale ambayo umemtuma nao mfalme wa ajabu. Hilo neno ambalo anaenda kunena mfalme wa ajabu, wacha liwe ni neno la Jehova mfalme wa ajabu. Wacha lifanye kazi ambalo Mungu umemtuma mfalme wa ajabu. Mtumie kama chombo chako mfalme wa ajabu. Anapokaribia hapa mfalme wa ajabu, Baba kamwezeshe mfalme, kampatie fundisho mfalme wa ajabu. Na ni katika jina lako mfalme, Baba naomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema tukae. Ningependa tuchape makofi mzuri, shangwe na vigelegele anapokaribia hapa. 1, 2, 3.
Thank you. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Ya, ni wakati mwingine tena, siku ingine ambayo ni siku njema na utukufu tunasema ni kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, ningependa kabla ya chochote kile kufanya katika haya madhabahu, ningependa kwanza tuombe. Tuombeni. Baba, katika jina takatifu, Baba, katika jina la heshima zote, jina tukufu na jina la heshima kuu la Yesu Kristo. Baba yetu, tuko mbele zako asubuhi hii na wakati huu mwingine tena, El Shaddai. Bwana wa majeshi, tukisema ni asante. Mtakatifu wa takatifu, ni kwa neema na ni kwa rehema zako ambazo zinatutosha Jehova. Asante Bwana wa majeshi, ni kwa uwepo wako katika maisha yetu. Asante mfalme wa falme, ni kwa neema na rehema zako katika maisha yetu Jehova Jireh. Asubuhi hii na wakati huu mwingine tena Jehova Nisi, tunakuja mbele zako tukikutukuza Jehova Jireh. Watoto wako na wana wa nyumba lako Jehova Nisi wako mbele zako, mtakatifu wa watakatifu Baba, kwa ajili ya kukufanyia ibada Jehova Jireh. Mioyo yao Bwana ikikutamania katika kila jambo, mtakatifu wa watakatifu, mtakatifu wa watakatifu, utukufu ukakurudie Jehova Jireh, heshima zikakurudie Mungu wangu. Asubuhi hii Baba na wakati huu mwingine tena ninasema ni asante ni kwa kibali Baba ambacho umenipa siku hii Baba, nikafike kunena na watu wako. Jehova, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu na heshima, nikiomba kibali mbele zako mtakatifu wa takatifu. Juu ya madhabahu yako Bwana, ninaomba kibali Jehova Jireh. Utakaso utakao kwako Jehova Jireh, ninaomba ukawe pamoja nami mtakatifu wa takatifu. Wacha Bwana ukatusamehe katika yote Jehova Nisi. Baba, tuonekanie tunaponena neno lako Jehova Jireh. Wacha kanisa lako na watu wako wakabarikiwe na neno lako mfalme wa falme. Na utukufu na shukurani na heshima zikakurudia ukiwa katika kiti chako cha enzi Jehova. Baba, ninaomba tunapoenda kuanza neno lako, wacha Bwana tukaanze na neema zako, wacha Bwana tukaanze na rehema zako mtakatifu wa takatifu. Tupe kibali katika kunena neno lako Jehova Jireh, katika kusoma Bwana na kuyaelewa maneno yako Jehova Jireh. Wacha Bwana ukatukubalie mbele zako, wacha Bwana ukatukubalie Bwana kwa haya yote, mtakatifu wa takatifu. Tutakase Bwana, tukubalie juu ya madhabahu yako Bwana, tutakase utakaso utokao kwako Jehova Jireh. Niwezeshe katika yote mtakatifu wa takatifu, nisamehe kwa yote Jehova Jireh, ninaomba mtakatifu wa takatifu. Baba yangu unatosha katika kila jambo Jehova Jireh. Bariki kanisa lako, tuonekanie Jehova. Tunapoanza Bwana, tunaomba tukaanze na wewe Jehova Jireh. Tunapoendelea mtakatifu, tukaendelee nawe Jehova Jireh. Na tuendapo kuona mwisho, wacha utukufu na shukurani na heshima zikakurudia ukiwa katika kiti chako cha enzi Jehova. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Ya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ni wakati mwingine tena ningependa kwanza kabisa kusema asante kwa Mwenyezi Mungu ni kwa hii nafasi na hiki kipindi kingine ambacho ametupa. Tunaenda kupata neno lake la siku ya leo, tunaenda kusomeshana, tunaenda kuhimizana, and we are going to encourage ourselves katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa majina naitwa Festus na nimeokoka. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Siku ya leo tunaenda kunena neno la Bwana, na sio tu kunena bali pia ni kuhimizana katika vile Bwana anahitaji tukue, ama katika vile tunavyopaswa kuishi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo Ningependa tujifunze ama we encourage ourselves to be or to remain focused to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ni mengi katika maisha ya siku hizi. Dunia tulio kwa sasa ni dunia imejawa na mambo mengi. Siku ya leo ningependa tujifunze, siku ya leo ningependa tusome ya kwamba tunapaswa kama Wakristo to remain focused ama kusimama imara na kumtizama Yesu Kristo peke yake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Despite all the challenges that are in our lives, changamoto ni nyingi katika maisha yetu. Siku ya leo tunasoma ya kwamba to remain focused on Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame ama tuwe imara kwa kumtizama Yesu Kristo peke yake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikuwe watu wa kuyumbayumba, tusikuwe watu wa kutishwa na mambo ya siku hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ningependa tusome, tujifunze hayo kwa siku ya leo, na katika somo ya kwanza ambayo ningependa tusome, ningependa tu kuwauliza mtu mmoja atusaidie kwa kutusomea maandiko kwa Kiswahili na Mungu atambariki. Mtu mmoja tafadhali atusomee maandiko kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili, ndipo tukapate kuyaelewa zaidi. Asante sana ndugu yetu. Yeah. So our topic today is staying focused in Jesus Christ in our life. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kusimama ama kuwa imara kwa kumtizama Yesu Kristo katika maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kujifunza haya siku ya leo ningependa tusome katika kitabu cha Matthew chapter 14, Mathayo 14 verse 29 to 33. Matthew chapter 14 verse 29 to 33. Tafadhali kwa Kiswahili.
Mathayo mlango wa 14 mstari ule wa 29. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Biblia inasema kwamba akasema, njoo Petro. Akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Verse
33.
32. Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unapata ya kwamba huyu ni Petro. Petro wakati aliitwa na Yesu Kristo ama wakati wa mitume wa Mwenyezi Mungu wa Yesu Kristo walipomuona Yesu Kristo akitembea juu ya maji walishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati walishangaa wakaanza kuulizana huyu ni nani? Wao wenyewe wakawa on doubt, huyu ni nani? Wanaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu ikafika mahali Petero akaambiwa na Yesu, kuja tembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Petero kwa imani akaanza kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alitembea juu ya maji akielekea kwa Yesu Kristo, alikuwa anamtizamia Yesu Kristo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa tu anaangalia, alikuwa uso wake ameulenga kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alikuwa anamwelekea Yesu Kristo, maandiko yanatuambia ya kwamba akiwa katikati akiendelea, akatoa macho yake kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa mtizamo wake kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatizama mawimbi yaliyokuwa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tu alitizama mawimbi, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alitoa his focus on Jesus Christ, Maandiko yanatuambia ya kwamba Petro alianza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu ya siku hizi, katika maisha ya mwanadamu, katika maisha yako wewe Mkristo, katika ile hali ya kuendelea na maisha, haya maandiko yanatufunza ya kwamba tunafaa kuwa tunamtizamia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alituita. Yesu Kristo alituita na tulimkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaelekea kwake na tunatizamia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawimbi ni mengi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Challenges are so many katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata wewe uko na challenge katika hali yako ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ama siku ya leo tunajifunza ya kwamba usiangalie, usitizame haya mawimbi katika maisha. Usiyatizame haya mashida ambayo yanakuandama katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunajifunza ya kwamba, ama haya maandiko yanatufunza ya kwamba let us stay focused. Kama Mkristo wa kweli, unaye ambaye umemkubali Yesu Kristo, tutizamie Yesu pekee yake. Ukijaribu kupinduka utizame mawimbi, ukijaribu kupinduka utizame mambo ya siku hizi ambayo yanatusumbua katika maisha, my brother, my brethren, utazama. Bwana Yesu asifiwe sana. You will drown. Utaingia katika maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu Kristo akamwambia kuja. Akakuja. Akiwa katikati akaona mawimbi, akaona bahari imechafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kuremain focused, akaangalia mambo ambayo yako kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuzama. Wakati alianza kuzama, Petro alitizama tena Yesu na akamwambia, Yesu niokoe, Masia niokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. This means when the challenges are wakati mambo yanapokuharibikia ama wakati challenges ziko mingi, wakati unaandamwa na haya mambo ya dunia hii katika maisha yako, unapata challenges. Hata ukitizama kidogo na uone hayo mambo kwa sababu yako katika maisha, urudi tena kwa Yesu, tizama tena kwa Yesu. We remain focused. Let us remain focused to Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo akamwambia, wewe ambaye uko na imani ndogo, wewe ambaye umepungukiwa na imani. Yaani Yesu anamuuliza, kwa nini unatizama mambo? Kwa nini unitizami mimi? Kwa nini imani yako inatoka kwangu unaanza kutizama mambo ya bahari? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatuhitaji tumtizame. Na wakati unapotizama kando, wakati unapoona challenges zinakuwa mingi, stay focused. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunasoma ya kwamba we stay focused. Bwana Yesu asifiwe sana. To Jesus Christ katika mambo yetu. Unapata ya kwamba wakati Petro alianza kuzama, Yesu Kristo hakumwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimkaribia. Alimkaribia na akamshika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimkaribia na akamshika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Challenges hata zikiwa nyingi namna gani, hata ukisumbuliwa na mambo kiasi gani ya maisha ya siku ya leo, saa hizi dunia ambayo tunaishi ni dunia ambayo imejawa na mambo mengi. Kama Mkristo lazima tukue wa kutizama Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ni mengi, challenges ni nyingi katika maisha. Ni kutizama Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe tu watu wa kukuja kanisani peke yake, tuwe katika mambo yetu yote, katika maisha yetu yote, we focus on Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wakati aliangalia bahari, wakati aliangalia vile mambo yako huku kando, alianza kuzama. My brother, my sister, ukijaribu kuangalia mambo ama challenges ambazo ziko kwako, utazama katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba Yesu Anatuhitaji tumtizame yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunapomtizama, iwapo mambo yatakulemea, hako tayari. Alipea Petro mkono, akamshika, akamwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ni mengi. Yesu Kristo ako tayari kwa ajili ya maisha yetu, ako tayari kwa ajili yetu. Anasimama mbele tumtizamie yeye peke yake. Na wakati mambo yanapokuendea mrama, wakati mambo yanapokusumbua, anakushika mkono kwa sababu ako tayari, anasimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiyumbayumbe katika mambo ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakikulemea, Yesu Kristo ako atakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hautazama, hautaingia katika bahari, hautaingia katika maji. Yesu Kristo atakuokoa. Yesu Kristo atakuinua tena. Yesu Kristo atakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia tuwe watu wa kusoma maandiko ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu wa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano imejaa katika Biblia. Mifano imejaa katika neno takatifu la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inayotufunza, inayotu encourage, inayotuelekeza jinsi tunavyopaswa. Mifano ni mingi inayotuonyesha vile watu wa Mungu, vile watu wa zamani, watumishi wa Mungu walikuwa wanamtizamia. Challenges hata zikukuja za aina gani, hata mambo yakikuja ya aina gani, walikuwa wanamtizamia Mwenyezi Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuyumbayumba, hawakuingiwa na pressure, hawakuanguka, hawakuzama, bali walimtizama Mwenyezi Mungu, walimtizama Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Examples ni mingi sana. Tuwe watu wa kusoma maandiko, tuwe watu wa kufuata neno la Mungu vile inasema. Ningependa pia tuone mfano mwingine ama tusome maandiko mengine in Matthew chapter 2. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 verse 9 to 11. Matthew chapter 2 verse 9 to 11. Tuone vile tunapaswa kuwa focused, tuwe watu wa mtizamo wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Matthew chapter 2 verse 9 to 11.
Mathayo mlango ule wa pili mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema ya kwamba nao waliposikia maneno ya mfalme waliishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwako mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Miriamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika haya maandiko yanatufunza ya kwamba wakati Yesu Kristo alipozaliwa, these people who are called Magi, in English they are called Magi in some versions. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaona nyota. Walikuwa katika hapo mbeleni walikuwa wameambiwa wataona nyota, na katika ile nyota waitazame hiyo nyota, ndiyo itawaelekeza mahala Yesu Kristo amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba wakati walitazama hiyo nyota, Mfalme Herode hapo mbeleni akawaita ama akakutana na wao akawa challenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mfalme Herode alikuwa nia yake ni kwenda na kummaliza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia ya Herode alikuwa ni ajue mahala mtoto amezaliwa, Ajifanye anaenda kumwabudu na kumsujudia, ndipo akapate nafasi ya kummaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba this Magi from East, wakati waliona nyota ambayo walikuwa wamedirectiwa, ambayo walikuwa wameelezewa ya kwamba waitazame, waifuate, na mahala ambapo itasimama ndipo mwana, ndipo Yesu Kristo amezaliwa, ndipo ataenda kumuona Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba despite the challenge of this Herod to these people, they remain focused on the star. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuangalia kitu kingine, wali remain focused kwa ile nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaitizama ile nyota, wakafuata ile nyota, hawakuangalia mambo mengine. Kama wangetoa mtizamo wao, kama wangetoa macho yao kwa ile nyota, hawangefaulu katika ile mission walikuwa wamepangiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. This one teaches us that we should remain focused. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba walidirectiwa na nyota, wakaitizama, waka remain focused mpaka wakafaulu katika mishoni yao ambayo ilikuwa ni kwenda kumsujudia Yesu Kristo, ambayo ilikuwa ni kwenda na kumpea Yesu Kristo zawadi na kumuona mahala ambapo Mesaya amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. This one teaches us that we should remain focused in our life. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata hii nyota ni kwamba nyota ni mwangaza. Yesu Kristo ni mwangaza. Nyota ilikuwa inawaonyesha ya kwamba Yesu Kristo mahala inapoenda kusimama, mahala ipo hiyo nyota itaenda kusimama hivi, Yesu Kristo ako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us remain focused. Tuwe watu wa mtizamo wa Yesu Kristo. Tuwe watu wa ku remain focused to succeed in our mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako wewe mwenyewe uko na ile mipango ambayo ya kimwanadamu ambayo umepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima katika ile mipango ya maisha yako uwe na focus, ama uwe uko na ile focus ambayo unataka kwenda kuwafikia, ama ile focus unaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima utizame hiyo focus yako. Wakati katika maisha yako umepangia mambo na ukiendelea uanze kutazama mambo mengine, ama utoke katika hiyo focus yako ambayo unaipangia katika maisha ya kimwanadamu, my brother, you will fail. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo utaanguka. Kwa hivyo siku ya leo tunajifunza ya kwamba we remain focused. Hawa watu wali remain focused on the star mpaka wakafaulu, mpaka wakaenda wakamwona Yesu Kristo, wakaenda wakaona mahala ambapo Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wetu Yesu Kristo hapo. Kama wangeyumbayumba, kama wangeangalia mambo ya, kama wangetoa macho yao ama mtizamo yao kwa nyota, my brethren, hawangefika. Bwana Yesu asifiwe sana. So they remained focused. Walisimama katika mtizamo mmoja, mahala ambapo walikuwa wamedirectiwa, walisimama katika huo mtizamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano ni mingi sana. People in the watumishi wa Mungu katika maandiko, katika Biblia ni wengi sana ambao wakati wanapomtumikia Mwenyezi Mungu, wakati katika imani wako katika hiyo safari ya imani, Bwana Yesu asifiwe sana, walipatana na challenges mingi, walipatana na challenges kubwa ambazo mwanadamu hata zingine hawezi akazidhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. But they remained focused on God. Wali remain kumtizama Mwenyezi Mungu pekee yake. Walisimama imara katika mtizamo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tusome ama tujifunze kuhusu Apostle Paul. Mtumishi wa Mungu Paulo ama mtume wa Mungu Paulo. Paulo katika maisha yake, ukisoma maandiko ya jinsi alikuwa anaishi, ukisoma katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, Ukisoma hicho kitabu karibu chote kinapeana maisha ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba Paulo alikuwa mmoja wa waasi, alikuwa mmoja kati ya wale watu walikuwa wanapiga gospel ama neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo wakati alikuwa anapiga neno la Mwenyezi Mungu, ama wakati alikuwa anapinga watu wa Mungu, alikuwa mwenye mamlaka makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikuwa msomi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa mwenye nguvu na hadhi ya juu katika kufanya kazi katika ile nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Paulo alikuwa katika hizi pilika pilika zake za kuharibu, za kupiga neno la Mwenyezi Mungu, za kuharibu gospel na kumaliza watu wa Mwenyezi Mungu, siku moja akielekea mahali inaitwa Damascus, ukisoma in the book of Acts chapter 9, akielekea Damaski akiwa na haya mamlaka makuu, akiwa bado katika mission ya kwenda kuwamaliza watu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema ya kwamba wakati alisimamishwa mbele ya Kaisari, ama wakati alikuwa anaelezea jinsi yeye mwenyewe alipookoka, jinsi mwenyewe alivyo change from that, kutoka kwa hiyo kazi alikuwa anafanya ya kumaliza watu wa Mungu. Maandiko yanatuambia ya kwamba Paulo anaeleza wazi ya kwamba wakiwa njiani wakielekea mahali inaitwa Damascus, wakapata kitu saa 6 ya mchana, wakapatana na mwangaza mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangaza mkuu zaidi ya mwangaza wa jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanguka wote chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasikia sauti ya Mwenyezi Mungu ambayo ilimwongelesha kwa lugha ya Kiebrania, lugha ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaifahamu vizuri, lugha ambayo hakuna kitu ingempitia ama hakuna kitu angeelewa. Mwenyezi Mungu akamuuliza, Saulo, Saulo, mbona unanisumbua? Kwa nini unafanya haya mambo? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akamuuliza, Paulo at that moment, wakati aliona huo mwangaza, akasikia hiyo sauti, tayari mambo yake na moyo wake uli change. Akajua ya kwamba huyo ni Mwenyezi Mungu. Akamuuliza, wewe ni nani Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuuliza wewe ni nani tu, aliuliza wewe ni nani Bwana? Alikuwa amefahamu ya kwamba tayari huyo ni Mwenyezi Mungu anaongea na yeye. Kutoka hapo Paulo akabadilika. Kutoka hapo Paulo akaanza kueneza gospel ama neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Paulo alibadilika kutoka kwa haya mambo alikuwa anayafanya kitambo, Paulo ndiye mtumwa ali remain focused on Jesus Christ katika maisha yake kwa ukamilifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alibadilika kutoka kwa yale mambo alikuwa anayafanya, akamtizama Yesu Kristo, akaamua kufanya gospel, akaamua kufanyia Mwenyezi Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo remained focused. Paulo akapatana na challenges mingi wakati haya mambo, wakati alikuwa anaendelea kupinduliwa, wakati alikuwa anaendelea sasa na hii kazi ya Mwenyezi Mungu, wakati sasa amebadilika, ameanza kufanyia Mwenyezi Mungu kazi, hapo ndipo alipatana na challenges kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. But maandiko yanatuambia katika kitabu cha Acts, ukisoma in the book of Acts, soma hicho kitabu karibu chote, ndicho kitakupatia historia vizuri ya Paul. Maandiko yanatuambia ya kwamba Paulo ali remain focused kwa ile mission sasa Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia aanze kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. My brother, my sister, wewe ulikuwa katika maisha ya zamani ukiyafanya yale ulikuwa unayafanya, siku moja Mwenyezi Mungu akakuita Yesu Kristo, ukapinduka. My brother, my sister, today tuwe Watu focused, tuwe watu wa kutizama Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Paulo, wakati alianza hiyo mission ya gospel, alishtakiwa na ikatakikana Jews wakalete kesi kwa mfalme ya kwamba Paulo ako na kesi, na kesi aliyo nayo Jews walisema anapaswa kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. But Paul hakutishwa na haya mambo. Hii challenge ya eti niko na kesi, mimi Paulo ninahitaji kuuawa, hii kesi itafanya niuawe. Paulo hakurudi nyuma. Despite this challenge, Paulo hakusurrender. Bwana Yesu asifiwe sana. He remained focused to Jesus Christ. Ali remain focused kwa Yesu Kristo na kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Challenges hata zikitukujia kiasi gani, Bwana Yesu asifiwe sana, tusiyumbayumbe, tusitishwe, tusimame imara katika mtizamo wa kumtizamia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba ilifika mahali mpaka Paulo mwenyewe wakati alifikishwa kwa Festus ambaye alikuwa ni jaji mkuu, wakati walikuwa wanaongea, akamwambia, mimi Paulo najua ya kwamba sina kosa kwa hawa Jews, sina kosa lolote ambapo ni langu mimi kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anamwambia ya kwamba kama nitapatikana na kosa katika kufanya hii kazi ya Mwenyezi Mungu, kama nitapatikana na kosa katika kufanya jinsi ninavyofanya kumtumikia Mwenyezi Mungu, niko tayari kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alikuwa amejitolea, alikuwa sasa ameamua, nimetizama Yesu Kristo, nimetizama Mwenyezi Mungu kumfanyia kazi, nimeamua nifanye kazi ya Mungu, sitatingizwa na chochote, hata kama ni kuuawa niuawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Challenges zikitukujia, tusiyumbayumbe, tusitishike. Ukitaka kusoma haya ya kwamba alikiri ya kwamba kama ni kuuawa niuawe. That is in the book of Acts chapter 25 verse 11. Akisimama mbele ya jaji mkuu akamwambia, sina kosa lolote linalonihitaji mimi kuuawa, hakuna kosa nimekosea hawa watu, na kama liko kweli kwa ajili, wakati nafanya hii kazi ya gospel, niko tayari kufa. Acts 25:11, tusomewa tafadhali. Yeye anakiri vizuri ya kwamba ako tayari kufa.
Matendo ya Mitume mlango ule wa 25 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba basi ikiwa ni mkosa au mtenda neno la kustahili kufa, sikatai kufa, bali kama si kweli neno hili walionishtaki, hapana awezaye kunitia mikononi mwao. Nataka rufani kwa Kaisari. Nakata rufani kwa Kaisari.
Thank you. Paulo ako focus sasa, mambo yake yamebadilika, amemtizama Yesu Kristo. Challenges ndizo hizo zinamkujia, lakini ayumbayumbi mpaka anasema ya kwamba kama ni kufa niko tayari kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. My brother, my sister, usitishwe na challenges katika maisha. Just remain focused. Tizama Yesu Kristo katika maisha. Tizama Yesu Kristo katika mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu wa imani, simama katika imani yako. Tumtizame tu Yesu Kristo. Tumtizame tu katika hii huduma ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kufanya hii kazi, tusiyumbayumbe, tusitishwe na mambo ya dunia hii. Usitishwe Na zile changamoto ulizo nazo katika mambo yako ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us remain focused. Let us stand firm in faith, focusing on Jesus Christ alone. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiyumbayumba ndugu yangu, ukijipata saa hii you are down financially, uko chini kifedha, na uanze sasa kusema, oh, mimi nimeenda chini sana kifedha, naweza nikafanya nini nipate fedha? My brother, utaangamia. Focus on Jesus Christ. Yesu ako na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtizame tu Yesu katika kila jambo.
Hallelujah.
Unajipata katika kazi yako uko katika changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usianze kutizama hii kazi yako vile inakusumbua sumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Remain focused to Jesus Christ. Just ambia mambo yako Mwenyezi Mungu, mwambie Baba, mimi ni wako, hii kazi ni yako, niongoze, nishike mkono.
Hallelujah.
Remain focused. Usiangalie hii changamoto ya kikazi, usiangalie changamoto ya kiafya, eti uko na afya yako iko na changamoto, umepatwa na magonjwa. Hapana, usiangalie changamoto za magonjwa. Just remain focused. Haya mambo yote yapatie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiyumbayumbe, usitishwe na magonjwa ya dunia hii. Yakikupata, tizama Yesu Kristo. Yakikupata, remain focused. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano imejaa. Unapata kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Danieli. Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu wakati wa mfalme Darius. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akachaguliwa na mfalme Darius kuwa one of the three super ama prime ministers ama wakuu wa serikali wale watatu. Akachagua watu watatu, Danieli alikuwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Danieli alikuwa katika hiyo huduma ya mfalme, wakati alikuwa katika hicho cheo kikuu, Danieli akapatwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto iliyomkujia eti ni kwamba huyu Danieli anamwabudu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Danieli katika kupatwa na hizi changamoto, Danieli hakuyumbayumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ali remain focused. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Katika kazi yako unajipata katika taabu, unajipata katika challenges. My brother, just focus on God. Usitoke katika imani, usitoke katika mtizamo wako kwa Yesu Kristo. Just remain focused. Tizama tu Yesu, tizama Mwenyezi Mungu. Imani yako isiyumbayumbe, simamisha imani yako kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Daniel chapter 6 verse 10, Daniel 6:10, ndio ukaona ya kwamba Danieli wakati alipatwa na hizi challenges hakuyumbayumba, alisimama katika imani, ali remain focused on God. Hakuingia, yani hakuingiwa na pressure, alisimama imara. Daniel 6:10. Uone jinsi mtumishi wa Mungu ni mkubwa wa serikali, lakini hakutumia mamlaka ya kiserikali, hakujipiga kifua na kusema mimi niko na mamlaka. He remained focused on God. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel 6:10.
Danieli mlango wa ule wa 6 mstari wa 10. Biblia inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumbani mwake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hapa unapata ya kwamba Danieli wakati alifahamu ya kwamba ile barua ambayo mfalme alikuwa amewekewa aiandike ya kwamba yule ambaye atakuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli na auawe. Wakati Danieli alijua ya kwamba mfalme Darius Ashatia saini katika hiyo barua. Hakutishwa na hayo maneno, alifahamu na hakutishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo sasa ali remain focused, hakuyumbayumba. Maandiko yanatuambia Danieli alikuwa anaenda katika chumba chake, anajifungia, anaomba mara tatu kwa Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru na kumfanyia ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutishwa, hakusema oh, mambo yangu yanaenda mrama sasa, wacha sasa nijue vile nitafanya, kazi yangu inaenda kuisha, mimi na ni mkubwa wa serikali ninaenda kuuawa. Hapana, alitizamia Mwenyezi Mungu, akaendelea kuomba Mwenyezi Mungu, akaendelea kumshukuru. Hapo chini mwisho wa hiyo verse inatuambia ya kwamba alifanya haya mambo kama ilivyokuwa desturi yake ama kama ilivyokuwa kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo aliendelea ku remain focused. Hakuanza hiyo siku tu kuomba, aliendelea ku remain focused. Challenges zimemkujia, lakini bado ame remain focused. Akaendelea na ibada, akaendelea kufanya jinsi tu alivyokuwa akimfanyia Mwenyezi Mungu, akaendelea kumfanyia ibada vile tu alikuwa anamfanyia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo challenge ama katika kupatana na hayo magumu, Daniel hakuyumbayumbika, alisimama imara. He remained focused on God. He remained focused faithfully on God. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliendelea na ibada. Kazi yako my brother, my sister, eti unasikia kazi yako inaenda kuisha, eti unaona kazi yako haiendi mzuri, kibarua yako inaenda vibaya. My brother, usitishike na hayo mambo. Just remain focused to God. Simama imara kwa Mwenyezi Mungu. Let your faith stand firm on God. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitishwe na mambo ya changamoto za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano ni mingi, tutaenda kujisomea watu ama watumishi wa Mungu kama Ayubu. Ayubu, kila mtu anajua mfano wa Ayubu, kila mtu anajua historia ya Ayubu, vile mambo yalimwendea. Job was one of the greatest people in his land. Katika hayo maeneo ya kwao alikuwa mmoja ama alikuwa ndiye tajiri mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tajiri, unajua matajiri, tajiri katika maisha yake huwa sana sana anaangalia huu utajiri wake, sana sana atazamie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. But Job alipatana na challenges katika ule utajiri wake, katika yale maisha yake, akapata one of the greatest challenges in the life of a human being. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapatana na changamoto ngumu sana, lakini ukisoma katika kitabu cha Job unapata ya kwamba Job kupatana na haya mashida yote, kupatana na hizi changamoto zote, na yeye ni tajiri mkubwa, yeye ni mtu ako na uwezo wa kifedha. Hakutizama mambo ya kifedha yake, hakutizama utajiri wake, lakini ali remain focused on God. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisimama imara, alisimamisha mtizamo wake, alisimamisha imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuyumbayumba, mambo yakamwendea mrama, lakini mwishowe maandiko yanatuambia ya kwamba Job alikuja kupata zile baraka alizokuwa nazo, ule utajiri aliyokuwa nayo, yale mambo yote alikuwa nayo, mwishowe kwa sababu ali remain focused on God, imani yake haikutingizika, hakutoa macho yake kwa Mwenyezi Mungu, Maandiko yanatuambia ya kwamba Ayubu alibarikiwa. Ayubu alipata yale aliyokuwa nayo mara mbili zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisimamisha imani yako, my brother, my sister, ukiremain focused on Jesus Christ, my brother, my sister, at the last you'll be a winner.
Amen.
Changamoto zitakukuta, remain focused. Mambo yatakukujia bali yanapita, remain focused. Na mwisho ni ushindi. Danieli wakati alipatana na haya mambo yote, alisimama imara kiimani, alimtizama tu Mwenyezi Mungu mpaka akashikwa, akapelekwa katika the den of lions, akawekwa kwa simba ambao walikuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kufanyiwa hayo yote, hakuyumba, imani yake haikutingizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ali remain focused, akasimamisha imani yake, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ni wewe natazamia, hakuna mwingine, sijui jambo lingine ila wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia ya kwamba mfalme wakati alikuja kutizama kama Danieli amekuliwa, mpaka yeye mwenyewe mfalme alikiri kwa moyo wake akasema, Danieli, ni kweli ya kwamba Mungu wako unayeabudu, Mungu wako ambaye unatizamia amekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watashangaa sana. Challenges zinakukujia, you remain focused. At the last the people will come to you, wakwambie kweli, my brother, my sister, katika kusimama imani yako, yule Mwenyezi Mungu, yule Mungu wako unayeabudu kweli ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unaona wale watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, wale watu ambao bado hawajakubali kumtizama Mwenyezi Mungu peke yake, unapata ya kwamba challenges wakati zinamkujia, anaanza kutafuta njia zingine huku za kufanya. Oh, sijui mambo yameniendea mrama, nataka na sijui nifanye nini, sijui niende kwa waganga, sijui nipate usaidizi wapi. But at the last, my brother, unapata ya kwamba maisha yao inakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. And most of them at the last, dakika za mwisho, unapata ya kwamba hao watu dakika zao za mwisho wanamkujia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamgeukia Mwenyezi Mungu. Many of them at the last they just say, wacha niende kwa Mwenyezi Mungu, wacha niende kanisani, wacha nimfanyie, wacha nikamwabudu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanajipata ya kwamba mambo ya dunia hii hayana faida. Mwenyezi Mungu tu ndiye na hakuna mwingine. Mwenyezi Mungu ndiye wa kutizamiwa, ndiye wa kuangalia, ndiye tu wa kutumainia katika maisha, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba wengine challenges zikiwakujia sana, unasikia wanauliza, nitapata wapi mtu wa kuniombea? Bwana Yesu asifiwe sana. Most of them they are saying, nitapata wapi mtu wa kuniombea? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanapokuwa magumu kabisa, wanauliza nitapata wapi mtu wa kuniombea? Inamaanisha ya kwamba akili zao na nafsi zao zinaanza kumgeukia Mwenyezi Mungu, wanaanza kuona hakuna mahala pengine penye usaidizi ila tu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanauliza, kweli nitapata wapi mtu aniombee, mtu wa kuniombea? Bwana Yesu asifiwe sana. So my brother, let us remain focused. Tusijaribu kuyumbayumba, tusijaribu kutingizwa na mambo ya huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama katika Biblia alikuwa anaitwa Ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana walikuwa wameolewa wake wawili, Ana na Penina, na mzee wao alikuwa anaitwa Elkana. Bwana Yesu asifiwe sana. Their husband was called Elkana. Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa hii inamsumbua sana.
Ana katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anauliza, alikuwa anajiuliza, alikuwa anachekelewa, na hata huyu bibi mwenza alikuwa anamchekelea. Mpaka maandiko yanatuambia ukisoma katika kitabu cha First Samuel chapter 1, hapo ndipo utapata mambo ya vile Ana ama maisha ya Ana vile yalikuwa. Unapata ya kwamba Ana alikuwa anaishi maisha ya kulia. Lakini katika haya yote maandiko katika hicho kitabu cha First Samuel hiyo chapter 1 ukiisoma yote, ukitaka kujua neno la Mwenyezi Mungu, usisome tu verses, usisome tu verse moja ama verse mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Just chukua chapter, soma chapter by chapter, soma maandiko kwa urefu, ndipo ukayaelewe vile maneno ya Mwenyezi Mungu inasema, vile neno ya Mwenyezi Mungu inatufunza. Bwana Yesu asifiwe sana. In that chapter 1, in First Samuel inatuambia ya kwamba Ana alikuwa kila wakati analia, lakini katika haya yote Ana imani yake, Ana mtizamo wake hakuutoa kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ali remain focused kwa Mwenyezi Mungu. Akawa hana mtoto, alikuwa tayari amefungwa katika nyumba yake ya uzazi ilikuwa imefungwa na Mwenyezi Mungu, lakini Ana hakutoka katika imani, hakuyatizama mambo mengine, hakutafuta msaada mwingine, ali remain focused, alimtizama Mwenyezi Mungu, aliweka imani yake imara kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapata ya kwamba mwisho Ana alipata mtoto, tena akapata mtoto aliyekuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtoto ni Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Samueli akakuwa mtumishi katika nyumba ya Bwana katika maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli akawa ni baraka sio tu kwa Ana bali kwa watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapata ya kwamba huyu mtoto wa Ana ambaye anaitwa Samueli ndiye tu pia Mwenyezi Mungu alimtuma akamwambia aende akafanye Daudi ama katika nyumba ya Jese, aende akafanye anointing kwa kijana mmoja ambaye atakuwa mfalme mkuu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtoto wa Ana, kama Ana angeyumbayumba katika imani, hangepata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. But she remained focused. Alitizama, alisimamisha imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akambariki na mtoto. Mwenyezi Mungu akambariki na mwana kijana, ambaye huyo kijana pia alikuwa kuja kuwa mtu mkuu. Alikuja akawa mtumishi wa Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samuel was a great blessing kwa mama yake, kwa wana wa Israeli, na pia machoni mwa Mungu alikuwa mtu wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote ni kwa sababu Ana ali remain focused. Ana hakutoa mtizamo wake, hakuyumbayumba na challenges za maisha, eti ana mtoto, eti aangalie msaada mahala pengine. Hapana, alimtizama Mwenyezi Mungu, ali remain focused. My brother, challenge ya eti uko na shida katika familia, katika watoto, eti huenda ukawa haujafanikiwa kupata mtoto, hiyo isikutoe katika imani, isitoe mtizamo wako kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara, remain focused, be faithfully strong. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usitoe imani yako kwa Mwenyezi Mungu, usitoe mtizamo wako kwa Yesu Kristo. My brother, you will be a winner. Utakuwa mshindi, na zaidi ya ushindi utakuwa wa baraka, na mazao yako na hiyo kazi yako na maisha yako utajipata katika hali ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mifano ni mingi sana katika Biblia, ni mingi. What I can tell you, my brethren, is only to be Readers of the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu wa kusoma maandiko. Zaidi ya kusoma maandiko, tuwe watu wa kuyatafakari. Tuwe watu wa kuomba neema Mwenyezi Mungu atupe kuelewa jinsi maandiko yake yanavyomaanisha, jinsi maandiko yake yanavyotufunza kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika maisha ya changamoto nyingi. Tuko katika maisha ya mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. We have to remain focused. That is only the way, my dear brethren. The only way is only to remain focused. Kile kitu cha pekee tu ni kusimamisha imani yetu, kusimamisha mtizamo wetu kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo mafunzo ya siku ya leo. Hayo ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amekupangia uyajue ama ukuwe encouraged on it siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyatafakari haya tunapotoka. Ukienda nyumbani huwa mtu wa kutafakari mambo ambayo umeyasoma, mambo ambayo umejifunza, ukuwe mtu wa kuyatafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu kusikia neno, kuliacha hapa na kwenda. Just ukienda, just tafakari neno la Mwenyezi Mungu. To remain focused, kusimama imara katika imani, kusimama katika mtizamo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mambo yanayopita, mambo ambayo yako side by side, my brother, you will, utaangamia. Utazama kwa maji kama Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu ako. Yesu anakunyooshea mkono, akushike, akuinue. Anahitaji umtizamie yeye. Usijaribu kutizama ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Ni mengi, ni mengi, ni mengi katika Biblia. Mtumishi wa Mungu Elijah ikafika mahali akawa tu ndiye mtumishi wa Mungu peke yake amebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapatana na mfalme ambaye alikuwa mfalme wa kumaliza na kuua watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye alikuwa anaitwa Ahabu. Wakati alipatana na mfalme Ahabu, akasema mimi tu ndiye nimebaki mtumishi wa Mungu peke yake. Mimi tu ndiye nimebaki, the prophet of God only. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ahabu alikuwa ama Baali alikuwa na watumishi 450. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu kwa haya yote kujiona ako peke yake, amebaki peke yake, hakuanguka, alijisimamisha imara, alitizama Mwenyezi Mungu. Akasema waitwe wao wote 450 prophets of Baal, na mimi peke yangu ndio ni wa proof ya kwamba yule ninayeabudu ndiye Mwenyezi Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hii challenge ambayo mtumishi wa Mungu alipatana nayo, kama angeyumbayumba amebaki peke yake, angetishika hivi aone, oh, nimebaki peke yangu, nimepatana na Ahab, sasa ni kukufa. Angetishika, angetoa mtizamo wake kwa Mungu, angetoa imani yake kwa Mwenyezi Mungu. My dear brethren, this servant of God angemalizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alisimama imara, na baada ya kusimama imara alikuwa mshindi. Dakika za mwisho yeye ndiye alikuwa mshindi, akaprove sio tu kwa Ahabu bali kwa Waisraeli na kwa wale wote walikuwa, akaprove ya kwamba the God he was worshiping is the only real God, ndiye Mwenyezi Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. My brother, remain focused, faithfully focused on Jesus Christ. Na katika haya Mwenyezi Mungu tunayeabudu mahala hapa, Mwenyezi Mungu wewe unayeabudu, my brother, people will say this is the real God. Huyu tu ndiye Mwenyezi Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu watatamani sana kumwabudu na kumfanyia kazi Mwenyezi Mungu ambaye wewe ndiye unayeabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. So today Tulikuwa tunayasoma haya ya ku remain focused. Challenges ni mingi katika maisha. Challenges za kifamilia, challenges za kikazi, challenges za kifedha, financially, challenges hata za ki economically katika hata nchi. But let us remain focused. Wewe binafsi remain focused. The Church of Dagahaley SCC, let us be focused to God. Let us be focused to Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Katika kazi yako, remain focused to Jesus Christ. Katika afya yako, just remain focused to Jesus Christ. Katika kifedha, mambo yako ya kifedha, remain focused to Jesus Christ. Katika mambo ya kifamilia, just remain focused to Jesus Christ. Katika mambo yote, katika maisha yako yote, let us remain focused on Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndiyo Mwenyezi Mungu alikuwa ametupangia tuyajue siku ya leo, tuyasome, tujifunze, na tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapotoka tuwe watu wa kutafakari yale ambayo tumesoma katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zaidi ya yote, katika kufanya haya yote, let us be pure in heart. Let us have purity in our heart. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe watu wa mioyo safi, kwa sababu wenye mioyo safi ndio tu watakuja kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia hivyo. Matthew chapter 5 verse 8 yanatuambia hivyo. Tuwe zaidi ya yote haya yote, let us be pure in heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mbarikiwe sana. Hayo ndiyo maandiko ya siku ya leo. Hiyo ndiyo funzo ya siku ya leo. Na tuyatafakari, tujaribu kuexercise na Mwenyezi Mungu tutamuona katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa washindi katika kila jambo. Mubarikiwe sana. Nafikiri tumesoma kitu katika moyo wako, najua umeshika kitu, na Mwenyezi Mungu awabariki. Na kukayamalizia, tuombeni, tushukuru Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la heshima, Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu wangu, naja mbele zako kwa wakati mwingine tena, Jehova Jireh, kwa shukrani kuu na utukufu Bwana na heshima kwako, nikisema asante Jehova. Baba yangu, asante Mungu wangu, ninakushukuru. Umeyanena Bwana kwa watu wako. Bwana, ninasimama mbele zako kwa heshima zote na kwa unyenyekevu, nikiomba Bwana Jehova Jireh, watoto wako wa nyumba lako, wana wa nyumba lako Jehova Jireh, ukawape moyo, ukawawekee neema na rehema Bwana za kuwa watu wa kukutizamia wewe Jehova Jireh. Baba, challenges ni mingi katika maisha. Mungu wangu, usituache Bwana tukaangamia. Usituache Bwana tukatoa mtizamo wetu wa kiimani kwako Jehova Jireh, bali Bwana ukatuwezeshe. Ni kwa maana Jehova, bila neema, bila rehema zako Baba, bila wewe sisi ni wanadamu Jehova, huenda tukashindwa. Baba yetu, tushike mkono Baba, tuweke nguvu Jehova Jireh, tuweke neema na rehema Bwana ya kukutizamia wewe, ya kuzidi kukufahamu Jehova ya kwamba ni wewe na hakuna mwingine Jehova, ya kuzidi Bwana kukutamania kila wakati Jehova Jireh, na kusimama katika imani mtakatifu wa takatifu. Baba, ni asante, ni kwa maana unatosha katika maisha ya watu wako Bwana, umetosha katika maisha ya kanisa lako Bwana, umetosha kwa familia zetu, umetosha kwa kazi zetu, kwa afya zetu Bwana unatosha, na kwa kila jambo Bwana unatosha. Tunakushukuru, utukufu ukakurudie, shukrani zikakurudie. Asante Bwana ni kwa kunipa kibali. Asante Bwana ni kwa kunikubalia Bwana nikanene neno lako. Utukufu ukakurudie, shukurani na heshima zote ni kwako Jehova Jireh. Zaidi ya yote, mtakatifu wa takatifu, watu wako Bwana wana mengi katika mioyo yao Jehova Jireh. Wanakutizamia Bwana, wanakutamania katika mengi Jehova katika maisha yao. Mungu wangu, kwa wakati huu niko mbele zako Jehova Jireh kwa heshima zote na unyenyekevu Baba yangu, ninakuomba mfalme wa falme, ukasimame na kila mmoja Jehova Jireh, ukajibie kila mmoja Bwana maombi ya moyo wake mtakatifu wa takatifu. Baba, usiwaache watu wako Jehova Jireh. Baba yetu, usituache.
Zidi kusimama nasi, zidi kututia nguvu Jehova katika maisha, zidi Bwana kutuonekania Mungu wangu, na katika yote Bwana, wache utukufu Bwana katika mioyo yetu ukakurudie Jehova Jireh ukiwa katika kiti chako cha enzi. Asante ni kwa neno lako, asante ni kwa ibada yako Jehova Jireh. Baba, tumeanza na wewe tunasema asante, tunaendelea na wewe tunasema asante, na tuendapo kuona mwisho pamoja na wewe Jehova, tutazidi kukushukuru na kukutukuza. Pokea heshima, pokea utukufu katika kila jambo Jehova, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Amen.
Asanteni sana, mbarikiwe sana, tuyatafakari haya katika maisha, na Mwenyezi Mungu atawabariki, atawaonekania na atazidi kusimama katika kila jambo katika maisha yetu. Asanteni, barikiweni.
Amen.